Baba, tazama mkutano huu. Hawa ni watu wako, wametoka mbali na karibu, kwa sababu wanakuhitaji wewe. Na umenena neno lako, umesema na roho zao. Ninakusihi sasa ukahusike juu ya anga hili. Ewe anga la Morogoro, uliokamatwa na maadui wa shetani na kushika njia zilizokaa angani sana na kuharibu njia za wanadamu chini ya jua, kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo, ninaharibu njia zako shetani ulizozipanda tangu zamani. Naharibu njia zako, naharibu kamera zako, naharibu rada zako kwenye anga la Morogoro ulizosababisha watu wa Morogoro kuwa maskini. Umewatamkia maskini, umewatamkia dharau, umewatamkia kushushwa, umewatamkia kuondolewa heshima. Kwa jina la Yesu naharibu hizo roho, naharibu na hayo maneno uliotamka, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwenye anga, nayafuta kwenye ardhi. Maneno hayo uliyoyatamka, nainua Morogoro juu, nainua watoto wa Mungu juu, nainua mashamba yao, nainua uchumi wao, nainua fahamu zao, wakawa na ufunuo juu ya mazao yao, juu ya ardhi zao. Bwana Yesu, naharibu nguvu za wachawi. Hazitatawala tena anga la Morogoro, hazitatawala tena milima ya Morogoro, haitatawala tena mabonde ya Morogoro, haitatawala tena nyumba za watu Morogoro. Kwa jina la Yesu, naachilia moto kuharibu njia zao kwenye ulimwengu wa roho zilizojificha, wanaowafuatilia kwa siri sana, ili kuharibu vipawa, ili kuharibu huduma, ili kuharibu watu wa Mungu, ili kuwapiga na magonjwa, ili kuwaua taratibu, kuua njia zao, kuua maisha yao, kuua utumishi wao, kuua baraka zao, kuua ndoto zao, kuua watoto wao. Nguvu za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu muunganiko wa kichawi ulionena juu ya watu wa Mungu, ulionena juu ya watu wa Morogoro, roho ya ajali ulionena katika miaka mingi, ukapitisha majini ya ajali ili kuua watu barabarani, ili kusababisha vifo. Kwa jina la Yesu, mawakala wanaolisha wanaume na wanawake vyakula vya kufisha tumboni ili waendelee kudhoofika taratibu, ili wafilisike, kuiba nyota zao, kuiba baraka zao. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nafunga nguvu za kichawi, nafunga nguvu za kiganga zilizoenea kwenye anga la Morogoro, zilizosujudiwa tangu mwanzo. Naharibu vyanzo vyao, naharibu maneno yao, naharibu kazi zao, naharibu njia zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naita moto juu ya anga la Morogoro, naita moto juu ya miili ya wanadamu, naita moto kwenye barabara, naita Mungu, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Nateketeza kazi za ibilisi, nateketeza nguvu za kuzimu, nateketeza maagano, mazindiko yaliyozindikwa, waliozindika nyumba zao kwa wanadamu, walioua kibinadamu, walioua kiroho. Naharibu hizo roho, naharibu haya maagano yaliyonenewa na sadaka, yaliyonenewa kwenye anga, yaliyonenewa kwenye ardhi. Naharibu hiyo roho kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, waliokamatwa nyota zao, waliokamatwa nyota zao wakawa misukule, wakaondolewa vizazi vyao, wakaondolewa vizazi vyao kwa jina la Yesu. Na kuamuru shetani kwenye mapango ulioweka watoto wa Mungu kama misukule, ulioweka kwenye nyumba, ulioweka kwenye ulimwengu wa roho, na waamuru kwa jina la Lucifer, Lucifer shetani, achilia wanadamu, achilia wanadamu, achilia wanadamu, achilia wanadamu. Fire! Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kila mtu aliyelishwa kitu kibaya. Kuna watu waliolishwa vitu vibaya. Kuna watu ambao walishwa vitu vibaya. Magonjwa yalianzia tumboni. Magonjwa yalianzia tumboni. Fibroid, uvimbe, mauti. Na kuamuru sasa tena sasa hivi, na kuamuru sasa tena sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo, naharibu hiyo ngome, naharibu hiyo nguvu, naharibu hiyo lango, La mauti, lango la mauti ulikokaa Morogoro, lango la mauti barabarani, lango la mauti kwenye nyumba za watu, lango la mauti kwenye shule zetu, kwa vyuo vyetu, lango la mauti ondoka kwa jina la Yesu. Jesus. Kila mtu ama anajua ama hajui, aliunganishwa na ulimwengu wa roho ili mtu apate mateso. Yaani wakakuunganisha wakasema huyu naye atakuwa mtu wa mateso. Na kuamuru sasa, na kuamuru sasa. Wao waliounganishwa kwa mateso, wengine wamekamatwa nafsi zao, wengine ndio maana moyo wako unakuwa na uchungu, mara nyingi unashindwa kusamehe, mara nyingi unakuwa na uchungu. Hiyo roho ilikokaa, hiyo roho ilikokaa kwa jina la Yesu. Roho ya kiganga. Kuna watu walipelekwa kwa waganga na watu wengine wabaya. Kuna watu walipelekwa kwa waganga wakaenda kunenea mabaya ili uondoke kwenye eneo lako, wakakunenea mauti, wakakunenea mikosi. Sema mikosi, sema mikosi, sema mikosi. Mikosi iliyoshika miguu yako, iliyoshika miguu yako, iliyoshika miguu yako, mikosi. Nasema na mikosi, nasema na mikosi, nasema na mikosi, mikosi, mikosi ya mauti, mikosi ya ajali, mikosi, mikosi ya ajali, mikosi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, haribika roho ya mikosi, haribika roho ya mikosi kwa jina la Yesu. Jesus. Kuna mtu ambaye amepita muda mrefu kwenye mateso ya nyumba yako. Kila wakati unasikia matukio ya mateso, matukio ya mauti, matukio ya ajali, matukio ya kifo. Maana kila baada ya muda wewe ni kwenda kuzika na kurudi. Mpaka umeanza kufikiri hivi, labda na mimi jamani, na mimi jamani takuwaje? Na haribu ya roho, wewe utakufa utaishi. Haribu ya roho, haribu, jitenga na hiyo roho. Haya mikosi na mauti, haya mikosi na mauti, haya mikosi na mauti. Haribu roho ya mikosi na mauti, haribu roho ya mikosi na mauti. Kataa hiyo roho. Mwambie Bwana Yesu, nakataa roho ya mikosi na mauti kwenye maisha yangu. Kataa kwenye biashara yako, kataa kwenye shamba lako, kataa kwa watoto wako, kataa kwenye biashara yako. Si unaweza kukataa? Mungu ameshuka, kataa. Nakwambia kataa. Hii ni opportunity nyingine. Hii ni opportunity Mungu ameachilia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Morogoro inakombolewa. Morogoro njia zao zinakombolewa. Ufalme wa giza unaanguka chini. Ufalme wa shetani na maajenti wake unaanguka chini. Unayeyuka, utainuka. Kamera zao zinaanguka, zitainuka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Nisikilize, maana Bwana yuko hapa. Listen to me. Nisikilize tu. Kuna watu baada ya kupita mateso, kwa kushauriwa, kwa sababu mateso yalifika shingoni, waliamua kwenda kwa waganga. Sasa napoomba, naona Mungu ananiambia shetani anawashikilia nafsi zao, kwa sababu shetani anadai kwamba walienda kwa hiari kwa mganga. Ndio maana akawakamata nafsi zao, nyota zao, vipawa vyao. Sasa nisikilize. Nisikilize. Sema, Mungu Baba, nilienda kwa waganga si kwa kutaka kwangu, lakini baada ya kutokukujua wewe kwamba unaweza ukanisaidia, na nilipotoshwa na watu wengine, ninatubu mbele zako, naomba unisamehe. Kutoka sasa, madai yoyote ya roho za kiganga, roho za mauti, roho iliyochukua baraka zangu, ziondoke kwangu, ziondoke kwangu. Shika upande wa kushoto wa moyo wako, maana mkono wa kushoto ndiko uliko moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba amesema kwa kinywa, kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata akapata wokovu. Baba, Wametubu watoto wako kwa sababu walienda kwa waganga pasipo wao kujua, maana hawakujua ukuu na uwezo wako. Ninaomba rehema na rehema zako Mungu ziwafunike. Na kutoka sasa, shetani, roho ya kiganga ulioiba nyota za watu hawa, wengine ukawanyemesha dawa, wengine zikakaa tumboni, ikawa zile roho zina halali kukaa tumboni. Mahali wanaponisikiliza hapa na wengine wanaonifuatilia kwa mitandao, e Mungu wa Ibrahimu, chochote panda umesema asilolipanda baba yangu litang'olewa. Na ing'oa hiyo roho kutoka sasa. Sasa hivi huna mamlaka tena. Nguvu ya kiganga, nguvu ya mauti, nguvu ya kifo, nguvu ya mikosi, nguvu ya laana, nguvu ya kudharauliwa, get out, get out, get out! Na kutenga na mauti, na kutenga nafsi yako isishikwe tena, nafsi yako isikamatwe tena, nafsi yako isitumiwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila zindiko, kila zindiko naliharibu kwa jina la Yesu. Naliharibu magharibi, naliharibu mashariki, naharibu kusini, naharibu kaskazini kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Jesus. Jesus. Nguvu ya kichawi inayofuatilia watu hawa, nguvu ya kichawi inayofuatilia wana wa Mungu, inayofuatilia kwenye anga lako, nguvu ya kichawi haribika Morogoro, haribika. Naachilia moto kwenye anga, naachilia moto kwenye anga, naachilia moto kwenye anga, naachilia moto kwenye anga. Sante Bwana. Roho ya mateso, roho ya mateso. Kuna mtu kila wakati anakata tamaa, anaona si afadhali nijiue. Anasikia mtu mwingine anamtokea kwenye ndoto, si bora ufe. Roho ya mauti inayokufuatilia ili ujue. Roho ya mauti inayokutafuta ili ujue. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Baba, asante. Natakasa matumbo haya, natakasa matumbo haya kutoka sasa. Roho ya kufisha, waliolishwa vyakula vya kufisha ili waibike na familia zao, kutoka sasa natamka uzao wao, natamka maisha yao, natamka elimu zao, natamka kazi za mikono yao, natamka juu ya anga lao, natamka watokapo na waingiapo, natamka uzima. Nafungua baraka za Bwana, na kufungulia baraka za Mungu aliye hai, na kufungulia baraka za Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, na kufungulia baraka zidumuzo, baraka zidumuzo, baraka zisizokuwa na majuto, baraka zisizokuwa na kilio, baraka zidumuzo, utajiri na heshima, na kufungulia baraka. Usiwe mtu wa mikosi, ukawe mtu wa baraka, ukawe mtu wa msaada kwa jina la Yesu. Mauti isisimame juu ya baraka zako, kwenye duka lako, kwenye mashamba yako. Roho ya mgogoro, mgogoro wa shamba, mgogoro wa shamba, roho inayoleta mgogoro wa shamba, roho inayoleta mgogoro wa shamba kwenye haki yako, na ing'oa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Jesus. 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 Kuna watu walioonewa kwenye ndoa zao na wengine kwenye mashamba yao. Naona uwezo wa Mungu unapopita hapa, unapita na mahali ulikotoka. Jesus. Bwana ananiambia hakuna jambo asiloliweza. Hakuna jambo asiloliweza. Jesus. Jesus. Yeyote mwenye mateso. Na unajua ndoa zikiachana, wanaopata mateso ni watoto. Watoto wanabaki na simanzi, wanabaki na uchungu, hawajui wafanye nini. Hawajui wafanye nini. Jesus. Narejesha hiyo ndoa. Narejesha amani kwenye hiyo ndoa. Huo mgogoro uondoke, mgogoro wa kijamii yenu, mgogoro wa familia zenu uondoke kwa jina la Yesu. Hautaonewa tena. Hautadhalilishwa tena. Hautaitwa majina yale tena mabaya. Litaitwa boma lililobarikiwa. Utaitwa mtu safi. Utakuwa mpenzi mkubwa wa Mungu. Mpe Yesu makofi kama unaendelea.
Utakwenda na utafanikiwa. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Kama ni mgonjwa, nataka kuhitimisha kwa maombi, uje hapa.
Baba tuna
Kama ni mgonjwa, ni mara yako ya kwanza na ya pili, njoo hapa.
kuabudu. Baba tuna kuabudu. Wewe ndiwe Mungu wetu, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu
Baba
wewe Mungu, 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 tunakuabudu,
Baba
tunakuabudu,
Baba
haleluya, tunakuabudu
Baba
Yesu, wewe ndiwe Yesu, wewe Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, lina nguvu. Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu. Ima.
Nakusihi sana, bila kujali unaingia mlango wa dini gani kwenda kumwabudu Mungu, lakini cha msingi mpokee Yesu ndani ya moyo wako. Si ni sawa? Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninaungama dhambi zangu sasa. Naomba unisamehe, na ninamkataa shetani na kazi zake zote. Na kutoka sasa mimi sio mali yako shetani, mimi ni mali yako Mungu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen.